Charles Chacha, unatokea wapi?
Natokea Iramba Serengeti.
Umetokea Iramba Serengeti.
Ndiyo.
Ulikuwa na changamoto gani iliyokufanya kuja kuonana na nabii leo?
Nilikuwa na changamoto ya kifua kilikuwa kinanibana na miguu, mguu wa kushoto ulikuwa na matatizo, lakini sasa hivi sijisikii kabisa, naona nimepoa kabisa.
Ndiyo. Umepona.
Ndiyo.
Hiyo hali ya kifua pamoja na mguu vimekusumbua kwa muda gani?
Hivyo vimenisumbua kwa muda mrefu.
Kama miaka mingapi au miezi mingapi?
Hapana, ni miaka, sio miezi.
Ni miaka. Miaka mingapi?
Miaka siwezi kumbuka.
Ndiyo. Na ulichukua hatua gani kwa ajili ya kupata matibabu baba, kwa ajili ya uponyaji?
Nilikuwa natibiwa hospitali kienyeji, lakini havikufanikiwa.
Havikufanikiwa.
Ndiyo.
Lakini baada ya kufika kuonana na mtumishi wa Mungu, aliweza kukuelezea jinsi ambavyo unapitia hizo changamoto zako au ilikuwaje wakati unaonana naye?
Alinieleza hizo changamoto, nikazisikia, na akaniambia kuna matibabu nitaendelea kutumia.
Ndiyo.
Ndio.
Lakini baada ya kukuombea sasa hivi unasikiaje hali ya kifua pamoja na mguu ambao ulikuwa unakusumbua?
Hivyo kwa sasa hivi siusikii, na nilikuwa na ombi kama vitaendelea hivyo, mwili utaendelea kama nilivyo.
Ndiyo.
Kwa maombi niliyoomba, kama Yesu akinikubalia, nafikiri nitakuwa nimepona.
Kwa hiyo unaamini kwamba umepona au hujapona?
Kwa sasa hivi najisikia nimepona.
Umesikia umepona.
Ndio.
Kili uzima. Amina.
Amen.
Kili uzima ni Yesu ndiye aliyekuponya.
Asante.
Kingine ni nini ambacho kilikuwa kinakusumbua?
Hapana, tatizo langu lilikuwa ni hilo.
Ni hilo tu. Kwa hiyo Yesu amekuponya kwa dakika ngapi baba, wakati unasema umeteseka miaka mingi? Unaweza kutuambia Yesu amekuponya kwa dakika ngapi?
Yesu ameniponya hata nusu saa ya kufika.
Hata nusu saa ikufika.
Ndio.
Chapia Yesu makofi kwa ajili ya kumponya baba yetu. Asante sana baba. Kwa hiyo unaombea nini watu wa nyumbani kwako na majirani zako na sehemu ya huko ulipo?
Au na wa huko nyumbani walioko wa kwangu, nitaendelea kuambia watii maombi na tuendelee kuomba, na kama tukipata nafasi tuende tuweze kufika kwenye kituo hiki tuwaombee wote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ndio.
Hongera sana baba, endelea kutunza muujiza wako. Mungu akubariki.
Asante.